Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa mbaya ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo ni kuhusiana na mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Ghalib Said Mohamed GSM, ambaye ni mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Siku ya leo kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba baba mzazi wa mfanyabiashara Ghalib Said Mohamed GSM amefariki dunia alfajiri ya leo Machi 1, 2022. Marehemu Mzee Saidi Mohamed ambaye alikuwa ni baba mzazi wa GSM atazikwa leo saa 10 jioni kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na Mzee Saidi Mohamed ni mfanyabiashara mstaafu alianzisha shughuli zake tangu mwaka 1995 na mara baada ya hapo Ghalib Saidi Mohamed ndiye kwa sasa anazisimamia biashara hizo. Sasa kupitia kwa uongozi wa Yanga nao pia umeweza kuguswa na taarifa hizi, kwa sababu ukiangalia Ghalib Saidi Mohamed GSM ndiye mwekezaji wa klabu ya soka Yanga. Yanga kwa sasa inafanya vizuri kuhusiana ni jinsi ambavyo GSM ama Ghalib Saidi Mohamed anavyojitolea kuisupport klabu hiyo. Kabla tujaendelea mbali, kama umeguswa na msiba huu, nenda eneo la comment kisha kaandike maneno ya kumfariji GSM kwa kumpoteza baba mzazi. Hakika msiba usikie kwa mwenzako, ukikufika wewe unauma kweli kweli ndani ya moyo. Sometimes unaona kuchanganyikiwa, kwa sababu msiba si jambo la mwanadamu kupanga, bali ni jambo la Mwenyezi Mungu kupanga. Sasa kupitia uongozi wa Yanga Sports Club umeweza kutoa taarifa kwa umma ambapo unasema hivi: Tanzia, uongozi wa klabu ya Yanga kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Saidi Mohamed na familia yake, ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha baba yake mzazi Mzee Saidi Mohamed kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 2012. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Imetolewa idara habari mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 3 Yanga Sports Club. Mara baada ya taarifa hiyo, vile vile tumeweza kuwashuhudia mashabiki wa Yanga Sports Club kupitia kwa Jimmy Kindoki, naye pia ameweza kuguswa na msiba huu. Jimmy Kindoki anasema hivi: bosi wetu amepata msiba mzito sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa niaba ya mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa ndugu pamoja na familia ya Ghalib Saidi Mohamed kwa msiba mzito huu. Mashabiki wa Yanga tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Tuungane kwa pamoja kumsindikiza baba mzazi wa mdhamini wetu GSM Mzee Saidi Mohamed. Haikuishia hapo, vile vile tukaangalia kwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania, tukaenda kuangalia kwa Dominic Salamba, naye pia ameweza kuguswa na msiba huu. Anasema hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba mzazi wa Mr. Ghalib Saidi Mohamed GSM amefariki dunia leo Masaki, Dar es Salaam. Swala itaswalia Masjidi Maamur na saa 10 alasiri na mazishi yatakuwa maziko Kisutu baada ya swala ya alasiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana, huo ndio msiba mkubwa ambao umeweza kuwagusa watu mbalimbali nchini Tanzania. Sasa kama ni mdau wa soka, mdau wowote unaifuatilia Top 5 Media, nenda eneo la comment ka comment, msiba huu umekugusa kwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia GSM ni miongoni mwa watu ambao waweza kuleta mapinduzi katika soka letu hili la Kitanzania. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.